Nyuma yangu ni soko la wakulima na wafanyabiashara Kachoma lililoko hapa Nzega mkoani Tabora. Wafanyabiashara hawa wamelazimika kuweka bidhaa zao chini katika makavero. Hii ni kulingana na adha ya kukosa meza katika soko hii. Wao wamelalamika kwamba mamlaka husika wamekuwa wakitoa ahadi kila siku. Ahadi hizi ni za miaka toka 2015 mpaka leo soko hili bado meza imekuwa ni kizungumkuti. Wafanyabiashara hawa wamelalamika wakisema.
James Michael Paulo Ntonto ni mwenyekiti wa soko la Kachoma la wakulima. Hali ya soko kwa kweli bado maboresho yake yanatakiwa bado. Miundombinu watufanyie miundombinu bado inasuasua. Kama ahadi tunazopewa zikifuatwa kutujengea soko vizuri, watuwekee umeme hata kama ni wa sola wa muda, itakuwa afadhali kidogo. Tunafanya biashara mpaka jioni. Ndio ahadi hizo tulizowekewa kwa watatujengea vikorija hivyo vya meza, nadhani zitakuwa za simenti, lakini ndo mpaka sasa bado hatujajua amekwamia wapi. Hilo tunahitaji sana uhitaji wa meza hizo. Kipindi mvua inanyesha adha inakuwa kubwa, sababu maji yanaingia tu over, hayana sehemu ya kwenda. Kwa hiyo tunakuwa tunafanyia biashara kwenye maji, kwa hiyo hata wateja kuja inakuwa ngumu sana kwa ajili hiyo.
Naitwa Edna Simon, mfanyabiashara wa soko la Kachoma. Miundombinu ya soko haijakaa vizuri, maana ni ahadi. Mimi ni nafanya biashara ndani ya miaka 10 niko hapa Kachoma. Ahadi tu ni nyingi, na uchaguzi ukiisha pita hiyo tutasubiri tena awamu nyingine miaka 5 tena. Kwa hiyo miundombinu ya soko hasa kipindi cha masika ni tabu, maana wakulima ni wengi, halafu maeneo hayako sunana kama hali unavyoiona. Yaani miundombinu ya soko, kwa sababu hili soko linalisha Igunga, Nsimbo, Shelui na mizigo mingine tunatuma Dodoma, tunapeleka Arusha. Kwa hiyo miundombinu kwa kweli imekosa hili soko.
Miundombinu ya soko ni mibovu. Kuanzia banda hilo hapo halina floor toka wamejenga, walijenga wakaliacha na wakadai watakuja watuwekee meza za mfano tatu ili tuige meza tu, ili tuweze kuziiga hizo meza kwa wafanyabiashara wote, lakini mpaka leo walikuja, walipomaliza kujenga wakaondoka jumla, hawakurudi. Pili, kipindi cha masika. Kipindi cha masika hapa ni changamoto. Soko lina changamoto kubwa. Kuna karavati iliyowekezwa sokoni inaleta maji mengi sana. Hiyo ndio kero ya pili.
Naitwa Gerard Nyamweru ya Gambe. Kero yetu kwanza moja, masika ikiingia hapa watu tunahangaika sana hapa kufunika, kufunua, kufunika, kufunua. Nakuta changamoto kama hiyo. Lingine kuhusu hapa umeme unasumbua sana, hatuna hapa ndani. Walinzi wenyewe wanahangaika kwa kulinda, unakuta ni giza. Tunachowaombea na wenyewe wakipata umeme humo na wenyewe watafurahi, kwa sababu unakuta ni giza. Kama mvua imetanda giza kubwa, unakuta naenda huku anaenda huku, unakuta anaweza kaibiwa. Kwa hiyo tunachoomba msingi au walinzi wenzetu wasaidiwe umeme hata wenyewe wapate.
Mimi naitwa Joyce Yasini Mohamed. Kwa sababu soko bado halijaisha kujengwa, ni kwa muda kama miaka 3 hivi halijakamilika bado kujenga, ndio maana tuko chini. Ndio tulikuwa tunaomba atukarabatie ili tupate na sisi angalau meza tuwe juu, manake mvua ikinyesha tunapata shida sana, yaani tunafunika funika, tunazoazoa, yaani maji huwa mengi sana hapa.
Kwa majina naitwa Lameki Abraham Katolo. Changamoto sokoni, changamoto ya hapa soko la Kachoma, cha kwanza unaiona hiyo karavati iliyopo hapo hivi inapitisha maji sokoni. Kwa hiyo wafanyabiashara wa soko la Kachoma ambao ni wajasiriamali, biashara zao zinaloana. Mfano mvua inanyesha usiku, unakuta biashara zimeloana. Huo mtaro unapitisha maji hapa, unakuta maji yanapita mpaka huku juu, na mtaro huo hapa, wafanyabiashara wa matikiti wako pale, unakuta biashara zao zinaloana. Unaona? Pia tatizo lingine ni changamoto ya taa. Soko ni kubwa sana, lakini soko liko lina giza. Ukiangalia kutoka kule Mpaka kufika kule soko halina taa, alafu unakuta walinzi wanasumbuka, wanaibiwa mizigo. Unaona, tunakuja kulalamika sisi kwa walinzi, mizigo yetu imeibiwa, pengine ni changamoto ya taa. Tulikuwa tunaomba nyinyi waandishi wa habari mtufikishie taarifa sehemu husika. Unaona, ndio changamoto ya sehemu iliyopo soko la Kachoma.
Kama ulivyotizama adha ya wafanyabiashara katika soko hili la Kachoma hapa Nzega mkoani Tabora. Wafanyabiashara wamekuwa wakiweka bidhaa zao chini huku wakiomba mamlaka husika kuweza kuwaboreshea soko hili walau pamoja na kuweza kupata meza na umeme katika soko hili ili kuweza kuweka usalama wa kiafya kwa wananchi na wafanyabiashara wa soko hili. Nikiripoti kutoka hapa katika soko hili la Kachoma Nzega mkoani Tabora, Joseph Isangura, Media Wire Express.